Kwa hiyo Bwana Mudi Nguli, unachozungumza kuhusu swala zima la supu ilikuwa ni vibudu.
Vibudu ng'ombe waliokufa walikuwa wanasafirishwa kuletwa Tanzania, kuletwa Dar es Salaam hapo. Wanakufa sana ng'ombe wakisafirishwa. Wale ng'ombe sio nani, wewe uliona wakati wanachinjwa?
Hapana.
Sasa unakulaje nyama hujaiona?
Walilishwa na chapati. Rais Hersi alitoa chapati 5,000
Chapati zile sasa si unga tu unatoka bure. Sasa chapati
kuashiria kwamba yani kula kote kufurahi kote kuashiria kwamba walimpiga mtani 5.
ndio maana kakwambiaje, ndio maana wanaweka mpaka mabango kwa sababu gani? Yaani hiyo ndio furaha yao waliobakiwa nayo. Hawana furaha zaidi. Sisi huko tushatoka. Yaani sisi hata leo tumpige Yanga 6-7 utasikia nini naishia pale pale. Sababu sisi ndio ubora wa mashabiki. Yaani unataka kujua ubora wa mashabiki, ubora wa viongozi, hata leo pale Yanga pigwe 6 utasikia chochote, yaani siku ya kwanza, siku ya pili. Lakini leo mpaka leo watu hawajavua jezi. Jezi mpaka inatoka kola zimekuwa nyeusi.
Hajavua.
Hawajavua. Sasa si ushamba ule mwanangu.
Kuna mtu mmoja shabiki wa Young Africa aliniambia kuwa zunguka dunia nzima huwezi kumpata mwekezaji Muhindi. Na wewe Simba Sport Club mwekezaji wako Muhindi. Alinitolea mfano na yeye pia alishawahi kumiliki mwekezaji Muhindi. Timu haijafika pale ambapo alipokuwa anastahili. Sasa hivi mwekezaji Mwarabu timu imefika pale ambapo anastahili. Ni kweli kwamba hakuna mwekezaji Muhindi, Muhindi anakuwa pale kuna mambo yake anakuwa anawekeza pale, sio masuala ya mpira.
Bwana yule kwanza kamkosea sana. Mo Dewji hatari yule mtu. Simba tulikuwa tuko nyuma sana. Hii unavyoiona nafasi ya 7 sio kibule, mwekezaji kapambana. Sijui umeelewa vizuri. Ni kwamba bila uwekezaji ule huwezi kwenda kuinyoosha Simba namna ile. Sijui umeelewa. Yeye anaongea lakini tumewaacha mbali sana. Pamoja na hizi goli zilizotufunga naona kwamba ndio wamemaliza. Lakini sisi tuko mbali. Yaani ukitaka kuangalia yani nafasi kwenye kapu pale ndio utajua kwamba sisi tuko sehemu gani. Kwa hiyo wao wanahangaika, tuache wahangaike. Mwekezaji Muhindi yupo na mwekezaji mwenye mapenzi kabisa yupo. Sasa yule wa kwao alikuwa tapeli. Yule alikuwa mfanyabiashara. Sawa.
Yule Muhindi wao.
Yule Muhindi wao alikuwa anaitumia Yanga kwa kuna mizigo alikuwa anaingiza hapo. Sawa, yule akakimbizwa na Magufuli, hayati baba nani hayati Magufuli mzee wetu.
Ndio kamkimbiza.
Aya, kamwambia wewe watoto wetu wanapotea hapa sana.
Usitie janja janja.
Watoto wanapotea sana, watoto maisha wanapotea, watu ukifika huko mateja wengi, wewe tuletea vitu vya ajabu ajabu. Alipobanwa tu mgodi wake mbona kaiacha timu? Alishajua njia zake. Sasa yule alikuwa anaiwekeza Yanga kwa manufaa yake. Mo anatia mzigo kwa manufaa ya timu. Yaani yeye mwenyewe anahitaji, anataka timu ifike mbali. Ndio sifa yake. Na sifa yake kubwa Mo anakuambiaje? Kombe la klabu bingwa nataka kishalitia mkononi atakuwa kishamaliza.
Kashamaliza shughuli yake.
Kishamaliza. Shughuli yake kishamaliza. Na ndio anachokitaka. Sasa utasemaje sio mwekezaji?
Na hiyo ambayo alichosema Mo kwa upande wako kama shabiki nguli, Mudi Nguli, unaona inawezekana kwa hii vibe ambapo mko nayo sasa hivi?
Inawezekana. Inawezekana bila wasiwasi. Ujue naweza nikakwambia kitu kimoja. Sisi hataki kuangalia mpira wa Yanga na Simba. Sisi tunaangalia kule. Angalia challenge tulioenda kuionesha. Sawa bwana. Hali sijui hao. Angalia tulivyoenda kuwaonyoosha. Wenyewe hawajaamini ujue.
Mmetoka lakini kikanuni.
Sijui umeelewa vizuri. Hii ndio Simba. Sasa ili waamini kwamba hii Simba si wanaichukulia mzaa mzaa, sasa kapangwa naye yule. Tutaka tuone.
Wanasema watamkanda kama walivyomkanda Simba Sport Club.
Sasa ndio hapo tutakapotuona. Na hiyo ndio itakuwa sherehe yetu sisi hapa.
Hiyo ndio itafanya mabango yatolewe.
Watatoa mabango kwa sababu tunataka mabango yale yaekwe ya yule jamaa ambaye atakayekuja kwa na mimi atamkanda ndani nje yule.
Na mabango na hisi nyinyi Simba ndio mtayaweka.
Sisi tutaweka. Sisi tutamwambia tu sasa weka mabango tena. Aendelee kuiva serikali hela.
Wanasema mabango hayatoi mpaka muyalipe yale magoli kwao, yani muwafunge wao goli zile.
Sisi tushawafunga zile. Sema tu wanajitoa ufahamu.
Wanasema mmewafunga kipindi cha analogi, wanataka digitali, digital.
Aha.
Kipindi cha digitali.
Goli 4 sijuzi tu hapa digitali.
Wamesahau sasa.
Flaga na waosha.
Hawajaiona hiyo.
Wanamjua Flaga wale?
Wanasema hiyo haipo mitandaoni.
Hivyo. Sawa. Unajua siku zote wanasema kwamba yaani siku zote yani mtu ambaye anasahau haraka ana shida. Kwa hiyo wale wana shida. Kwa hiyo waache tu wasahau. Kwa wanasema mlakunde aishi mlakunde anaweza kumsahau mla maharage siku zote yani.
So, Mlakunde anaweza kumsahau.
Mla maharage.
Sawa, Mlakunde anaweza kumsahau Mla Maharage. Tuelekee katika focus yetu ya tarehe 25 ambapo mnakwenda tena kukiputa, nchi inaelekea kuzizima kwa mujibu wa msemaji wa Simba Sport Club Bwana Ahmed Ally. Kauli ya kusema kuwa wachezaji Yale mabango yako sahihi, kwa maana hata wachezaji wakipita kwenye yale mabango wafungue vioo wayaangalie, unaona watapata majibu.
Wanaona.
Ile kauli ya Ahmed Ally kuiongea alikuwa yuko sawa,
Yuko sawa, akosei yule, akosei yule, yani ile maana yake wachezaji wakiangalia wanajua kabisa kwamba sisi ndio tuliosababisha
na sisi ndio tutakapoyatoa
tutakayoyatoa pale. Kwa hiyo ni vizuri kabisa, hajakosea. Kwa hiyo ni wakati wao wachezaji wanaona, kwa sababu zako kwenye mitandao na kwenye mitandao si wanaona wao. Kwa hiyo wanaona yale mabango, kwa hiyo majibu wanayo wao.
Majibu wanayo nao. Bwana Mudi Nguli anasema majibu wanayo wao, wachezaji wa Simba Sport Club ndo watakapomaliza kila kitu katika mechi ya tarehe 25. Mudi Nguli tumeona leo kwenye baadhi ya magazeti, tumeyaona pale kuna mtu mmoja, baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanadhihaki kwa maana wanacheka kwamba huyu kocha au Osama.
Yes.
Kuna picha moja imetokea pale na wanaambiwa lisemwalo lipo.
Lipo.
Kama umepita pita, kuna kocha pale ambaye anafanana na Osama au anafanana na kuna mwanaharakati fulani hivi, unaona.
Osama.
Wewe kwa upande wako kweli lisemwalo lipo, yani yule ndo atakayetia magumu mjini hapa?
Unajua hao wasemaji tushawazoea. Alikujaga Gomez wakamwita Chuck Norris. Sijui umeelewa, waliongea hapa Chuck Norris yupo, Chuck Norris yupo. Kwa hiyo hakuna shida. Sisi tunachotaka awe Osama, kama ni Osama, kama ni nani, uwezo wake uwanjani ndio tukompa thamani sisi. Sijui umeelewa vizuri. Alikuja nani akaitwa Kishingo kwa sababu ya shingo yake, lakini aliwanyoosha. Sijui umeelewa vizuri. Si akuja Uchebe akaitwa Uchebe.
Chebe hapa, huyu mwingine Chiba
Kwa hiyo hayo majina huyu Chiba. Kwa hiyo hayo majina yasikupe shida ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tunachosema kwamba watapata shida, lakini kocha hawajamjua bado. Hata sisi wenyewe kocha hatujamjua.
za chini chini, na Sinabi pia kuna CV zake
Barua zimekuja nyingi. Nabi kaleta, sijui nani kaleta, sijui nani kaleta. Yaani wengi baba. Hii Simba ni kitu kikubwa. Na unapotangaza nafasi ya kazi kila mmoja yani anatupa mzigo wake. Kila mmoja yani. Sijui umeelewa?
anatupa mzigo wake.
Si hatusemi wengi wanataka Simba.
Wengi wanataka Simba.
Sijui umeelewa?
Alitoa dokezo kidogo kwamba kuna mtu anatoka Manchester City, semaji lilisema na unasema akisema
Yes. Yule kishasema lipo. Yule kishasema kama yule akosei.
akosei yule, arabaya yule
Yule anaga baya. Yaani mwanzo mwisho yule.
du. Oh, Manchester City
Anakuja kocha hapa. Kwa hiyo tutulie.
mji utazizima.
Bwana.
Pamoja na Rais Engineer Hersi yuko duniani huko anawaambia watu kuna tano kule,
Anahangaika, anahangaika. Yule ujue yule. Ndio maana tunasema siku zote.
ameenda kutangaza tano kule.
Yule ujue kaenda yule kierere.
Ha?
Yule kierere. Kaenda kule, alipofika kule katika magwiji pale ulimuona pale kwenye picha la magwiji. Kuna picha moja la magwiji ulimuona pale.
Yes, nimeona. Nimeona try again.
Yule kachangiwa mpaka kuingia ndani. Kaenda kukaa mzunguko, akaambiwa wewe huna hadhi ya kukaa hapa.
Rais wewe.
Rais huko sio kwenye mpira ndo wako pale. Wenye mpira ndo wako pale, wewe nani? Kwa hiyo yeye mwenyewe kakimbia pale, hana kitu yule. Yule kierere.
Yule kielele.
Tuwaitaga kierere.
Bwana Mudi Nguli tumeongea naye hapa, tunamalizana naye, tumemalizana naye, kaongea masuala mengi sana ya kimpira, ni shabiki nguli kabisa wa Simba Sport Club. Nadhani unamfahamu wewe ambaye unamtazama this time around. Tumezungumza naye mambo mengi sana lukuki kwa lukuki, anasema hamasa iko juu sana, wataendelea, wataujaza uwanja, nchi itashangaa, nchi itazizima. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment pia channel yetu kubwa sana.